Sisi hapa mwaka huu ndo tumepata Kidevu Cup, lakini sisi tunachokiomba basi tupate wahamasishaji ambao watatuletea wala hata kwa kila ligi kwa kila mwaka, iwe mpatikana ligi hata inasimama ligi moja kwa kila mwaka. Michezo hapa Kiteto imekufa kabisa. Hii imehamasa, angalia wewe leo miaka mingapi imepita, leo unaona wadau watu wanavyopenda mpira. Kwa hiyo tungepata ligi zinazojitosheleza, kungekuwa na vipaji muhimu. Yaani ukiangalia kuna timu ya Dream Boys imetoka, ni watoto hapa hapa wana vipaji vya hali ya juu, ila usimamizi wa michezo hamna.
Muda mwingi kulikuwa hakuna michezo, lakini kwa wadhamini kama Kidevu kutuletea mashindano kama haya ni mazuri, kwa sababu yanaibua vipaji, kwa sababu mpira siku nyingi ulikuwa hauchezwi hapa Kibaya. Tunaomba watu kama hawa, makampuni kama haya ambayo wana uwezo wenye uwezo wa fedha watudhamini kuwe na mashindano kama haya mara kwa mara, kwa sababu yanafanya kunakuwa na mwendelezo wa michezo, ni kama platform.
Watu wa Kiteto wote tunafurahi sana kutokana na hichi anachotufanyia yeye, kwa sababu hakuna aliyekuwa kaja kutufanyia kama sisi anapotufanyia sasa hivi. Na kitu kingine kinachokuwepo katika uwanja huu, wametoka watu wengi sana kwenda kucheza sehemu mbalimbali. Kwa mfano tumetoa hapa, tumetoa watu wa kwenda kucheza ligi kuu. Ligi kuu amecheza hapa, kuna vijana hapo wanaendelea hapo kucheza ligi kuu, wapo zaidi ya wawili, ambaye yupo Shafi Kaluani, yupo pamoja na Ringo au Vincent Ringo, na wengine wao walishatoka wameshaenda kucheza timu za juu, walikuwepo wako wengi sana. Kwa hiyo tunapopata changamoto kama hii, sisi wenyewe tunafurahi.
Uwanja pia ni changamoto kwenye mikoa na mawilaya. Tunaiomba serikali ipange hata bajeti kidogo tu kwa viongozi wa michezo waweze kutuamsha amsha kwa namna moja au nyingine, hata japo itakupatikana fungu kidogo, wilaya ile na yenyewe inaweza ikachangia ili kutengeneza pichi inakuwa iko safi, ili vijana wao watoe vipaji vyao kulingana na hali ya uwanja.
Sisi kama chama cha mpira na kwa kifupi mimi naongea ni katibu wa chama cha mpira wilaya ya Kiteto. Mikakati mikubwa tulionayo kwanza ni kuanzisha mashindano. Maana bila mashindano hatuwezi kujua vipaji vikoje. Lakini tuna mikakati ya kuanzisha mashindano, mara haya yakiisha, hayo tuna mkakati wa kuanzisha mashindano mengine.